Hivi ndivyo Mungu ametupatia ubatizo ambao unaitwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana haibatizi kichwa na kuacha mwili mzima, inabatizwa mwili mzima. Hata nijapo kubatiza mkono ubaki nje ya maji, ni lazima tukurudishe tena. Haleluya. Ikuaje kama mtu mwenye anapigaga umbea amebatizwa na mdomo imebaki nje? Ataanza kupiga umbea sasa? Maana alibatizwa mwili mzima lakini mdomo ilibaki. Haleluya. Praise the living God. Sasa kuna kuwaga na hatari ya kuenjoy Mungu na kuna kuwaga na umuhimu zaidi ya kubatizwa katika Mungu. Haleluya. Sasa Mungu akiona umebatizwa hivyo, inaitwa kuzaliwa sasa. Ndio umeenda kwa nchi ya maji. Siku nyingi si unaogaga kwa bafu peke yako. Hakuna mwenye anakuzindikisha. Maana huwa unaoga. Uoge na shawa, uoge na besheni, uoge na jug. Kama kijana moja Nairobi niliona amejaza maji kwa karatasi akafunga juu, akatoboa na ile kifagio, sasa inamwagika na yeye anaoga. Iwe ni hiyo, Bwana apewe sifa. Hakuna mwenye anakuzindikishaga kuoga. Lakini hii ni baptism na unapelekwa kwa na unasindikishwa na mashahidi wengi. Maana unaenda kuzaliwa. Sasa uendi kuoga, unaenda kuzaliwa. Praise the living God. Unapokufa na Yesu na kufufuka na Yesu, mashahidi wameweka tu macho wanaangalia. Shetani anakuona ukitoka nchi kavu na kuingia katika nchi ya wafu. Wakati wao unaona unaingia katika bahari ya kubatizwa. Shetani anakuona unatoka nchi kavu na unaingia katika wafu, maana unaenda kuumia, kukufia huko. Alafu mtumishi wa Mungu anakuweka katika maji. Shetani anaona umezikwa. Nakwambia macho ya kiroho na macho ya mashetani na macho ya ufalme wa mbinguni ziko tofauti. Bwana apewe sifa. Ndio maana shetani wote wanakuwa na masikio na macho. Wewe unapoona unaingia katika maji kwa ajili ya ubatizo, yaani wanakuona wewe unaingia katika wafu na unaenda kuzikwa. Hautarudi tena. Wakati umeingia katika maji, unageuzwa damu, unageuzwa sura, unageuzwa nguvu za majina yako. Unapofufuka katika maji, anaonaga mwingine, mtu mwingine ndiye amefufuka kwa maji, lakini sio wewe. Kama ni madhabahu za family za ukoo, mpaka Mungu anaziweka na confusion kiasi kwamba wasikutambue. Lakini sasa ule moto mwenye ameinuka kutoka katika maji, ule mtu mwenye amefufuka katika maji na ana uwepo, neema nyingi sana imemzunguka. Huyu ni mtu wa aina gani? Ndio sasa wao wanafuata Yesu, wanafuata, wanasema na huyu mtu ni mtu wa aina gani? Haleluya. Wanapoongea si ati wako hapo, wako mbali na yeye. Hawamkaribii, wanamuuliza kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujirushe. Atakuona ule ni mtu mwenye alifufuka ama sio mtu. Bwana apewe sifa. Unasikia kama wewe ni mwana wa Mungu, si uruke, si ugeuze hii mawe. Sasa nataka kuona kama anaweza tii, maana mwanadamu asili atamsikiliza, lakini mwanadamu ambaye ameshazaliwa atamuignore, maana ako na uwezo inamsaidia. Bwana apewe sifa. Basi hii ndio secret ya kuzaliwa spiritual na utofauti ya physical and spiritual birth. Bwana apewe sifa. Si unaona ni mambo mawili tofauti. Bwana apewe sifa. Ninajua umejifunza kitu hapo katika jina la Yesu. Kama umejifunza unipigie makofi. Si Mungu. Amen. Haleluya. Haya, na kama umeisikia pia na umeielewa na umeweka kwako na umejua umuhimu wake na nguvu zake, ujipige makofi pia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tuko sifa zimrudie Mungu. Nimekwambia ufungue neno gani? Haleluya. Psalms. Nimedhani umesahau kwa sababu nilikuwa ninakupea ufahamu fulani. Kwa hivyo siku ya kuzaliwa ni kubwa, na kama mtu azaliwe kuna kuwaga na maandalizi. Bwana apewe sifa. Sema maandalizi. Maandalizi kwa ajili ya kuzaliwa pia huwa inakuwaka. Na maandalizi hii, kama ulikuwa hauna besheni, unatafuta unakuwa nayo. Kama hauna leso unanunua. Bwana apewe sifa. Inaitwa material things.
Kama hauna manguo unanunua. Bwana apewe sifa. Yaani unajiweka tayari kwa kupokea uzaliwa wako. Haleluya. Basi kama ni hivyo, kama mambo hayo huwa yanaandaliwa, basi hivyo ndivyo kulivyo hata hapa leo. Praise the living God. Ukifika kwa Psalms sema amen. Psalm 71 verse number 6. Baba, neno lako litakaswe ndani ya mioyo ya wateule wako, na ibada hii iende vile unataka wewe, sio kama vile nitakavyo mimi, na kwa njia yote ujitolee utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Haleluya. Ukifika hapo, soma hiyo Biblia yako kwa sauti yako. Haleluya. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, na kusifu wewe daima. Kwa hivyo ujapoona nakwambia tusifu Mungu, ni kwa sababu ulishazaliwa na yule na mama yako aliyekuzaa. Bwana apewe sifa. Basi kwa sababu ya hiyo, kazi yako msifu Mungu, na kazi yako mtukuze Mungu, na kazi kubwa zaidi muhimidi Bwana. Lakini katika hiyo kuna wakati umezaliwa ndio mtoto wa Mungu, ndio kuna wakati umepitia changamoto mengi mazito katika hii dunia. Aidha ni changamoto ya kihali ya uchumi, aidha ni changamoto ya hali ya kimaisha, aidha ni changamoto ya hali ya pengine unapata wakati mwingine watu wanazozana na wewe, na wakati wewe hata